Eneo hili ndilo eneo ambalo msichana tuliyempa jina kwa Lilian yalifika kikomo. Hii ni baada tu ya mwili wake kutupwa eneo hili. Kutoka hapa tunaelekea nyumbani kwao.
Mtazamaji, hapa ndipo nyumbani kwa kina Lilian, msichana ambaye mwili wake ulipatikana hiyo jana ukiwa umekatwakatwa kiasi cha kutotambulika na watu wasiojulikana maeneo ya maili 3, eneo la Rombo, kaunti ya Kajiado ama eneo bunge la Kajiado Kusini.
Alikuwa anaenda kwa shamba.
Hapa tunakutana na mamaye ambaye anatueleza uchungu alionao baada ya yeye kupata mwili wa mwanawe.
Sasa venye nilimtuma nilikuwa na watoto. Akawa ametoka nini kusimamia wanyama hapa kidogo. Wageni wakapiga simu, tumekula lunch, wakapiga simu tunakuja. Nikamwambia maana tuna wageni na kuna kanini kidogo, kimbilia viazi tuje tuchanganye. Si mtoto akawa amekimbia hapo nini kwa kibanda.
Hapa anazidi kutueleza jinsi mwanawe alitoweka baada ya yeye kumtuma dukani kununua viazi ambavyo vilikuwa vipikiwe wageni ambao walikuwa njiani kuja nyumbani kwao.
Ni mahali anaendaga kila siku. Si eti mara mbili tatu ndo ameenda hivi tuseme labda amepotea juu ya simu ama nini. Ni mahali anaenda kila siku. Mtoto akaenda kutoka saa 9 hiyo kukawa kumekuja kama nini kidogo. Babake akawa amerudisha vitu kwa boma. Chifu Orgira naye akawa amenipa namba zake sasa tuwasiliane. Tukawasiliana. Akaniambiaje leo tukutane wapi ofisini. Sasa nikaregea nyumbani kitu saa 9 hapo. Saa 10 nikiwa nimekaa hapo kwa nyumba nikasikia kama mtoni watu wanapiga kelele, mama anapiga nduru hapo mtoni. Si ndio baba mmoja akaja kwa haraka sana, akaita baba akaniambia mwambie atoke. Wakaenda mtoni. Kwenda mtoni nasikia kuna watu walikuwa wanaokota kuni, wakawa wameona.
Katika eneo hili ambapo nimekanyaga maji kiasi hiki, ndio mto ambao mwili wa msichana tuliyempa jina Lilian ulipatikana hiyo jana na watoto ambao walikuwa wanakata kuni ama wanachanja kuni katika eneo hili la maili 3, na mwili ambao ulikuwa ndani ya gunia, wakaweza kuwaita watu ambao walikuja na kutambua kuwa mwili wa msichana ambaye alitoweka tangu tarehe 4 alipokuwa ametumwa dukani na mamaye. Sasa bado hakijabainika kiini cha yeye kuuawa na ifahamiki ni nani aliyemuua. Wenyeji hapa sasa wakiomba serikali kuimarisha usalama, kwani watoto wao pamoja na wao wako katika hali ya hatari. Huzuni ikiwa umetanda katika nyumba maboma hii, wengi hawajui ambacho kitaendelea. Kutoka eneo la Rombo, jina langu ni Kelvin Kang'ethe,